Unanipea stress na hizi comment juu yangu bado sijapata title deed, na nikipata sijui nitaweka wapi juu home mzae pia huwa ana lake akijam. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So tuko hivi, tumesema ukinunua title deed yako, kama unasema mzee anakupeanga stress, the only safe place ya kuweka, enda pale kwa Cooperative Bank, utaenda tu na bahasha, utanini, wataweza kukuwekea. Na sasa wakikuwekea, watakuwa na kulipisha 1500 shillings, 1500 in every 6 months. Wataweka standing order kwa hiyo bank yako so that after every 6 months wana deduct. Lakini ukumbuke kuaccess hiyo document ni once per month. Hiyo ndio ujumbe, na lazima tu educate watu hapa. Tuko financial literacy class 101, lazima watu wapate value ya pesa zao. Pia naweza nini, kama unataka kujua the process ya kununua shamba bila kuscamiwa ama repercussion ya kutofuata due diligence, enda pale in my YouTube channel. Utaenda tu in YouTube search browser, utype kama jina moja, una type @financialliteracyclass101, yote una type kama jina moja, usiweke space, na utapata channel yangu, utaenda watch pale video ya the due process ya kununua shamba bila kuscamiwa, vile mtu anafaa kuandika sales agreement na importance ya title deed na repercussions ya kutofanya due diligence na due diligence yenye unafaa kufanya ili usiscamiwe unaponunua shamba. Thank you.